Wimbo unaoimbwa hapo wanakwambia twende tukampige Power. Ni wanasimba hawa ambao tayari wameshatua hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na hapa ni nje kuhakikisha ya kwamba mambo yanakwenda vizuri na ndicho ambacho wamejiandaa nacho. Bana, mambo vipi?
Safi hali dada.
Uko vizuri?
Ah, yuko vizuri kabisa.
Mnaimba twende tukampige Power, mnampiga kweli?
Ah, tunampiga kwa bila wasiwasi. Maana hata kwao wenyewe katokea kwenye mdomo wa mamba. Nadhani uliona mechi ilivyocheza, yani ni bahati nasibu tu kupata draw kwao. Lakini hapa anakufa bila wasiwasi.
Kwa nini unasema kwamba anakufa bila wasiwasi na wao wamejua, wamesema kwamba wamejipanga, wachezaji wenu wanawajua na wamekuja kufuzu huku.
Akisema wanawajua, kwani alishawahi kushinda hapa Tanzania? Alikuja katika Simba Day, nadhani kilichofanyika kule kwao bahati nasibu ndio papatu papatu kapata draw, lakini hana uwezo wa kushinda hapa nyumbani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu sisi ndio wataalamu wa mashindano haya. Maana kuna wengine wenyewe wana miaka 25 ndio hatimaye wamekuja kupata nafasi hiyo. Lakini Simba ni kawaida. Sisi hatuko kwenye level ya kuingia makundi, sisi tuko kwenye level ya kuingia nusu finali. Ndio level yetu sisi. Sisi hatuko kwenye makundi kabisa.
Unasema vile vile
Sisi tumefika hapa kama Simba Sports Club, tunachokuja kukifanya leo, yule bwana kwanza katutia hasira kuweza sisi huyu mpinzani wetu huyu kutoa naye draw kwake, ashukuru Mungu, ila si kanuni yetu kwa tupige tumalize kule mchezo.
nani huyo? Power.
Sasa unajua mgeni kajileta, amekuja mwenyewe atafurahi.
Na ndicho atakachokipata leo hapa.
Yani unajua kuna vitu vingine ni maneno. Sisi kaida yetu kwanza huwa ni kusonga mbele siku zote. Ni kusonga mbele. Ni mfano tunavyokuwa sisi hapa leo kila siku tunakula dawali na maharage, ni vitu vya kawaida tu, sio vigeni kwetu.
Wenyewe tumerudi, wenyewe tumerudi.
Sisi tumerudi wenyewe.
Wenyewe tumerudi leo.
Tumerudi wenyewe kwa sura zote.
Wenyewe tumerudi.
Leo hapa watu wakae mkao wa kula, sio chini ya goli 3.
Wenyewe tumerudi.
Hatutapoteza chote kile.
Wanasema kwamba wenyewe mmerudi.
Tumerudi, tumerudi, tumerudi. Bwana sisi unajua kwa kawaida Afrika kila sehemu kuna majanti wake.
Na
Ukienda Morocco unakuta Idadi. Ukienda Misri unakuta Al Ahly. Ukienda Kongo unakuta Mazembe. Ukija Tanzania unakuta Simba. Yaani wakubali wakatae, sisi Simba ndo majanti wa Tanzania. Yaani ukweli ndio huo. Wengine sio wanatuiga, wanatufuatafuata tu.
haipishi pingiki.
Hamna kupinga hapa, haipingiki. Yaani wewe kubali kana zunguka zunguka Simba tu. Fanya ufanyalo, yaani hapo ni Simba tu, hamna mtu mwingine Tanzania.
Na leo mnatinga hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika kwa kishindo na.
Yaani uweka kabisa ni ushindo mkubwa sana. Sio kama jana ile pale yani nani sijui hivi na hivi aeleweke goli ile piga nikupige. Leo napigwa mpira hapo, wewe utaamini. Simba watu tumerudi, sisi ndio wenye nchi, sisi wenye kila kitu hapa Tanzania. Yaani wewe piga fanya ufanyavyo Tanzania ni Simba. Kila sehemu kama ukienda Al Ahly nani Al Ahly anaheshimika sana. Ukienda Morocco Wydad anaheshimika sana. Lakini sasa Tanzania Simba tuheshimiki, hatuna heshima. Au sio bwana? Watu kufanya vizuri, wanatupoteza poteza, kisi wenyewe tunajikubali. Au sio bwana? Wewe kubali kataa, Simba ni Tanzania ni tuko juu. Ukweli ndio huo.
Mimi nawaamini, mbona mna ubonda?
Ni kweli kabisa.
Nakwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwamba tumefika ndani ya Azam Complex Chamazi kwa kushuhudia kwamba Simba inakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa Afrika, sio Tanzania tu kwa ujumla, kwa sababu ndio timu ambayo inawakilisha East Africa mashindano ya kitajiri. Hilo la kwanza. Kwa hiyo sisi tunasema kama wana kapu la magoli kutoka Simba Sports Club, siku ya leo tunatinga hatua ya makundi.
Hilo kapu la magoli sasa, magoli yao mangapi leo anaingia huko?
Magoli ya leo tunaongea Kiarabu kwa sababu kuna Ayubu pale, tutapiga mtu thalatha. Thalatha au arba, yani inakuwa hakuna shaka kwa sababu ya tatu na au nne, kwa sababu leo nafikiri timu imetulia na tunataka tuweke heshima Tanzania kwamba hii timu inashiriki mashindano ya kitajiri na hii timu ndio timu kubwa katika ukanda huu wa East Africa au Afrika kwa ujumla.
Mambo ya tatu hayo.
Kwa hiyo ndio maana imepewa nafasi kubwa sana ya kushiriki mashindano ya kitajiri. Simba tajiri.
Kwa nini unasema kwamba mnashinda kuanzia tatu ama nne? Nini ambacho kinakuaminisha zaidi hapo?
Kukuniaminisha zaidi baada ya kuangalia striker yangu kwa yale makosa walioyafanya kule kwa kukosa magoli yamerekebishwa kwenye management nzima, ni benchi la ufundi wamekaa wameona kwamba tatizo liko wapi. Naamini kabisa kila nafasi leo ni goli. Kwa hiyo ikipatikana nafasi 10 nitapiga goli 10. Patikana nafasi 3 napiga goli 3. Jambo linaenda salama salmini kabisa, na sisi mwingi wa rehema leo ametuletea baraka ya jua. Hii ni baraka, maana Mwenyezi Mungu akileta jambo tunamshukuru yeye tu, hakuna mwingine.
Na kuna wajomba wanatisha kule nako.
Wapi?
Kule Power Dynamos.
Power Dynamo wanatisha kwa wao, kwa sababu hata nyumbani kwako ukiweka kinyago kitamtisha mtoto wako, lakini mtu mzima hatishiki, kwa sababu sisi ni wakubwa, hatuwezi kutishika na watu kama hao, na tumezoea kucheza mashindano makubwa. Leo tunatinga hatua ya makundi kwa kishindo Simba Sports Club.
Sawa, kila la heri.
Amina ya Rabbi, amina.
Habari yako?
Salama.
Habari za Ndola?
Nzuri, tumekutana tena.
Naona kama nakukumbuka nilikuona Ndola kula, au sio wewe?
Tulikuwa pamoja.
Tulikuwa pamoja. Basi ishara. Tumerudi kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
Mara nyingi kwenye ardhi ya Tanzania mnyama huwa feri. Yaani sawasawa na simba kulala na njaa yuko pale Mikumi. Wakati kuna swala, kuna twiga, kuna wanyama kibao. Simba hawezi kulala na njaa. Kwa hiyo sawasawa na simba akisha kanyaga ardhi ya Tanzania huwa halali na njaa. Power Dynamos hafanya afanyavyo, lakini kipigo kiko pale pale. Leo kinamhusu tena kipigo cha mbwa mwizi.
Mbwa mwizi
Yaani kipigo cha mbwa mwizi, kipigo hiki kilikuwa kinamkuta pale pale, lakini ishara Mwenyezi Mungu walijipanga vizuri na wasifu, lakini tulikuwa tunawaua pale pale Ndola. Nafikiri wewe mwenyewe ulishuhudia, lakini hapa leo kwa Bakhresa achomoki piga ua, lazima afe tatu, afe nne, tena hapati goli hata hili hata moja hapati.
hata moja.
Pamoja na Inonga ameumia, pamoja na Inonga ameumia, Che Malone na Kennedy. Yani sina pressure hata kidogo kwa ukuta ule. Kapombe Shoma nani Kapombe na Shabalala Che Malone, sina wasiwasi.
Kapombe na Shabalala hatosumbuka tena.
Yani wala hakuna shida leo. Yani ni mapema tu tunamalizana nao wale jamaa. Biashara imeisha, tunaingia makundi, tunajipanga leo tarehe 1 kufika tarehe 20 tunaingia Super Cup, ligi ya wakubwa.
Mnaingia ligi ya wakubwa.
Tunaingia ligi ya wakubwa.
Ligi ya wakubwa, sisi ndio wapambanaji. Kikubwa tunaomba Mungu, shughuli tulikuwa tunahitaji imekuja. Sisi tupo uwanjani hapa tunamshukuru Mungu, leo tupambania timu yetu.
Kwa namna ambavyo mnaona timu yenu inafanya kwa kuangalia leo, unaona hapa hamna kama ngapi?
Leo kama hamna kwa upepo na uona. Kwa wale jana wamekukuruka, kuna watu walitafuta moja kwa tochi hivi. Sisi hatutafuti kwa tochi. Kikubwa sisi tunatafuta ni ushindi, kusonga mbele. Watu wana miaka 25 hawajawahi kuyaona mambo kama haya. Mi ni mkubwa wao pia kwa sababu mimi na miaka 37. Sasa wao miaka 25 hawajaona mambo kama haya. Lazima wawe na furaha ya kupitiliza. Hata jana kuna wengine wamelala Chamazi.
Acha bwana.
Tumewashuhudia Chamazi.
Watu wamelala Chamazi.
Watoto wamelala Chamazi.
Kwa sababu gani?
Wakali wamelala Chamazi. Si wanasema wana watoto wakali? Tumeshangaa leo tunaziona boda boda zinachomoka tu.
Maliza simu tuondoke.
Ndio zimekuja.
Ndio zimekuja za moto. Lakini ndio naona ndio furaha imekuja huku, ndio nyumbani kwetu. Ukisikia kwa kina Saidi Simba, kwa kina Saidi Simba ndio nyumbani kwetu. Na tunafurahi sana burudani kama hizi zimehamia huku, kwa sababu mwanzo hawa waling'ang'ania kuja uwanja, kufuata uwanja. Sisi tuliwata tukapiga nasi hesabu, kupiga harakati. Kwani huo uwanja wameona una nafasi kubwa sana, nasi pia tuna uwezo wa pale pale walipopatafuta, nasi tupangalie hayo mahitaji waliowapata wao, na sisi je, tunaweza tukayapata?
Na wewe kwa kutizama unaona kabisa mambo yanakwenda leo vizuri hapa.
Leo pamoja wanasema Inonga sijui Inonga sijui nani. Kuna watoto kina Chama, kuna Miquissone, kuna Dhahabu, hao watashusha tu vitu. Na uhakika 100% haiharibiki jambo lolote. Ila dadangu, nitafute muda baada ya mechi kuisha. Mimi nina zawadi yako. Nitakupa zawadi baada ya mechi.
Asante. Inshallah. Kila mmoja ana imani ya kufanya vizuri. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua, lakini sisi tunatamani kuiona Simba Sports Club ikitinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, iende kuungana na mtani wake Yanga Sports Club. Ukizungumza nao Yanga anakuambia na wao wanatamani kweli kwenye hatua ya makundi wakutane na mtani wao Simba Sports Club. Tupo tayari hapa.